Yes bana, siku ya juzi katika mahojiano maalum kabisa ambao walifanya uongozi wa klabu ya Simba walitaja aina ya kocha ambaye wanamhitaji, na of course walikuwa na vigezo vingi sana ambavyo wanavizingatia, ila kikubwa kwa upande wao wanachokiangalia ni kocha ambaye ana uzoefu na mashindano ya kimataifa, kocha ambaye atawafikisha sehemu katika klabu bingwa barani Afrika. Ikumbukwe kwamba Simba wamepangwa katika kundi gumu zaidi kama ambavyo watu wengi wanazungumza, lakini kwa upande wao wanasema ni kundi jepesi na wana uhakika kwamba watachukua ushindi katika kundi hilo. Bana, kocha ambaye anatarajiwa kushuka katika kikosi cha Simba ni huyu kocha ambaye anafahamika kama Didier Gomes da Rosa, ambaye siku ya jana ameripotiwa kwamba amevunja mkataba wake na klabu ya El Merreikh ya huko Sudani, moja ya timu ambazo ziko katika kundi moja na klabu ya Simba. Kocha ambaye amefanikiwa kuvifunza vilabu vingi kuanzia mwaka 2008 hadi mwaka 2020 alipojiunga na El Merreikh ya Sudani mapema Novemba, ambako amekuja kuachana naye katika kipindi hiki cha Januari, ikiwa ni miezi miwili tu toka ameanza kuifundisha. Bana, kocha huyu kwa ujumla amepitia vilabu vingi sana hasa vya barani Afrika, na huyu kocha ni Mfaransa ambaye alizaliwa Oktoba 10 mwaka 1969. Hadi tunavyozungumza kwa sasa ana umri wa miaka 51. Bana, kocha huyu kama nilivyokuambia amefanikiwa kupitia katika vilabu mbalimbali, ila kikubwa ambacho watu wengi wanamponda ni kwamba katika nafasi aliyoichukua kama mwalimu hakufanikiwa kudumu, kwani mapema Januari 20 mwaka 2019 aliajiriwa na klabu ambayo inafahamika kama Horoya AC, ambako alifukuzwa Novemba 10 mwaka 2019, ambako ameongoza michezo 25, ushindi wa mechi 16, sare 4 pamoja na kupokea vipigo 5. Lakini achilia mbali na hilo, kuna timu ambayo inafahamika kama Ismaily ambayo ilimwajiri Januari 8 mwaka 2020 na ilimtimua Agasti 25 mwaka 2020. Katika michezo 14 ambayo aliifundisha, ushindi alishinda mechi 4, sare 6 pamoja na vipigo 4. Ndio maana hakudumu. Lakini achilia mbali na hilo, kuna timu ambayo inafahamika kama Ethiopian Coffee ambayo ilimwajiri Disemba 26 mwaka 2017, akaondoka Juni 30 mwaka 2018, na michezo 20 ambayo alifundisha alishinda michezo 10, sare 5 pamoja na vipigo 5 katika list ya michezo yote ambayo aliongoza. Lakini achilia mbali na hilo, kubwa ni ile ambayo aliingia El Merreikh ya Sudani Novemba 14 mwaka 2020. Ana miezi miwili tu na ameachana nao na amerudi katika nchi ya Tanzania kama inavyosemekana. Siku ya jana alionekana na moja ya mawakala wa ndani kabisa katika klabu ya Simba, na watu wengi wanasema huyu ndiye anakuwa mrithi wa Steven Vandenbroeck kwa namna ambavyo amekuwa na mfululizo wa matukio kama ambavyo yametokea. Lakini achilia mbali na hilo, amefanikiwa kuvifunza vilabu vingi sana siku za nyuma kama ambavyo nilikwambia, mwaka 2008 mpaka mwaka 2010 alifundisha timu ambayo inafahamika kama Cape Martin, na mwaka 2010 alikaa mwaka mmoja tu baada ya kufukuzwa katika miezi ya Agasti mpaka Disemba. Alifundisha timu ambayo inafahamika S-Force Sur-Mer ya huko huko nchini kwa Ufaransa, ambako mwaka 2012 mpaka 2013 alifundisha timu ambayo inaitwa AC Cannes B, ambako 2013 mpaka 14 alifundisha Rayon Sport, na mwaka 2014 hadi 15 alifundisha timu ambayo inafahamika kama Cotton Sports. Kwa ujumla ni jamaa ambaye amekuwa akitangatanga sana na ametembea tembea katika vilabu vingi. Lakini kitu kikubwa ambacho pia kinazungumziwa kwa kasi katika mitandao ya kijamii ni kile ambacho kimefanywa na mascout wa Simba ambao wako katika mashindano yanayoendelea kule Kameruni, mashindano ya Chani, ambako siku ya jana tuliona central forward mmoja hivi aking'ara sana katika upande wa timu ambayo ilicheza na Taifa Stars siku ya jana, namaanisha timu ya Namibia. Jamaa anafahamika kama Elimo Kambindu, ni mmoja wa wachezaji ambao alionyesha uwezo mkubwa sana, na watu wengi bana kibongobongo wamemuita Bushman kama unaofahamu. Kwa Tanzania huwa mtu anapewa jina pindi tu anapomuona, na jamaa huyu alifanikiwa kuondoka na jina hilo, na alizaliwa tarehe 26 Mei mwaka 1993. Tunavyozungumza kwa sasa ana umri wa miaka 27 na ni raia wa Namibia ambaye amefanikiwa kucheza soka la ndani katika maisha yake yote, hajatoka nje, na ni forward ambaye siku ya jana ameng'ara sana, na Simba wanahitaji aina hii ya mchezaji katika kuelekea mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, inasemekana moja maskauti ambao waliingia kule pande za Namibia alikuwa ni moja ya mchezaji ambao walimtupia sana macho na huenda akawa ni chaguo sahihi la kocha mpya huyu ambaye anatua katika klabu ya Simba. Bana jamaa kwa sasa anachezea timu ambayo inafahamika kama Mighty Gunners, na katika michezo ambayo amecheza ni kuanzia mwaka 2018, na katika mwaka huo haijaonyeshwa kwamba alicheza michezo mingapi na amefunga magoli mangapi, lakini kinachoonyesha ni kwamba katika timu ya taifa ya Namibia alianza kuichezea mwaka 2019 ambako amefanikiwa kucheza michezo 9 tu, na katika michezo 9 ambayo amefanikiwa kucheza amefanikiwa kufunga magoli 4. Bana, ulikuwa ni uchambuzi tu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika klabu ya Simba kuhusiana na ujio wa mwalimu pamoja na central forward huyu ambaye watu wengi walimfananisha na Bushman. Hata nimeona Masau Bwire, mmoja wa wasemaji wa kongwe kutoka Tanzania, akitumikia Ruvu Shooting, ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram na kumzungumzia kwa namna ambavyo alimzungumzia bana. Lakini kwa Simba kumekuwa na makocha wengi sana ambao wamekuwa wakitajwa kwamba huenda wakawa warithi wa Steven Vandenbroeck. Yuko kocha ambaye anafahamika kwa jina la Micho, yuko kocha ambaye anafahamika kwa jina la Rain Weiler. Lakini achilia mbali na hilo, zipo picha ambazo zinasambaa zikimuonyesha Florent Ibenge pamoja na Barbara Gonzalez. Pia watu wengi wanasema huenda kocha huyu akawa mrithi wa Steven Vandenbroeck. Bana, sijui kwa upande wako una maoni gani kuhusiana na hilo, na kikubwa ambacho tunakisubiria ni katika michezo ya maandalizi ambayo Simba Sports Club itaanza na Al Hilal ya nchini Sudani mapema tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2020, ikiwa ni siku ya Jumatano majira ya saa 11 jioni katika uwanja wa Mkapa. Mchezo huu of course unasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki walio wengi, na siku ya jana niliweza kukuwekea kikosi hapa tukakichambua kwa pamoja na wachezaji wengine ambao wataperform. Simba itamkosa Aishi Salum Manula ambaye siku ya jana watu wengi walimzungumzia sana kutokana na uwezo ambao alionyesha. Of course Aishi Manula siku ya jana kwa watu wengi wanasema hii ndio man of the match kutokana na namna ambavyo aliokoa mipira mingi ambayo huenda siku ya jana timu ya taifa Tanzania ingeadhibiwa na Namibia, lakini Aishi Salum Manula alisimama kuhakikisha kwamba analitetea swala hilo. Mpaka sasa katika kundi D ambalo Tanzania wanashiriki, wanashika nafasi ya tatu, kundi likiongezwa na Guinea ambako katika mchezo ujao tarehe 27 Tanzania itapambana na Guinea, moja ya michezo ambayo inasubiriwa kwa hamu. Bana, mimi nachokuomba usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uzidi kuwa kwanza kujipatia the latest updates. Mimi nachokuomba usahau kunipa maoni yako hapo chini ya kwamba unaonaje usajili wa kocha huyu pamoja na Kambindu, mmoja wa wachezaji ambao wameng'ara tu katika mchezo wa jana, na inasemekana Mascout Club ya Simba tayari wameshamalizana naye kuhakikisha kwamba anatua Msimbazi na kukipiga chini ya kocha huyu akiwa na msaidizi wake Selemani Matola. Siku ya leo majira ya saa 6 Simba wamesema watakuwa na press conference, tusubirie kwamba atazungumza kitu gani, na zaidi hakikisha kwamba una subscribe na unabaki na sisi mwanzo mpaka mwisho. GM behind the MIC, I'm out.